Naitwa Emmanuel Malugu, nimekuja hapa kwa niaba ya Milka Kakete. Mimi ni msimamizi wa Worship Empowerment Ministry hapa Tanzania. Nimekuja kwa ajili ya kuleta barakoa kwa ajili ya watoto kwenye kituo cha Wagalilaya, kuwasaidia kwa ajili ya shule zinafunguliwa sasa, manake wanatakiwa kupata vitu vya kuendea shule, vitu vitakavyowasaidia kujikinga na maambukizi. Tunajua corona tayari inakwisha, lakini bado tunatakiwa kuchukua tahadhari. Nimefurahi kuwaona baadhi ya watoto ambao wamekuwepo, ikiwemo mmoja ambaye hana baba, hana mama, hana babu, hana bibi, lakini kwa upendo wa pekee sana mchungaji hapa amekuwa akiwatunza, akiwatafutia misaada huku na kule, na maisha yamekuwa yakiendelea. WEMI ni huduma ambayo inafanya kazi kwa ajili ya kukamilisha mwili wa Kristo, na ni huduma ambayo iko kimungu. Kwa hiyo ile roho ya Mungu ya kufanya kwa ajili ya watu, Mungu mwenyewe alimtoa Yesu. Yesu alijitoa kwa ajili ya dunia, manake sisi pia tukiwa ni viungo vya mwili wa Kristo lazima tuhakikishe tunafanya kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo lazima tutafanya sana, tutafanya kwa ajili ya Galilaya, lakini hata tukitoka hapa kwenye hichi kituo cha Wagalilaya tutapita hata kwenye vituo vya bodaboda kadhaa kwa ajili ya kuwaachia barakoa waendelee na kazi. Kituo kingine ambacho tumeplani kwenda ni kijiji cha Matumaini. Tunategemea kuwapelekea Pampers pale. Wao barakoa wanashona pale pale ndani. Ni Jumatano ya wiki hii. Message ambayo naweza nikasema kwa jamii, jamii nafikiri imeona mchungaji hapa ameeleza vitu vingi, ifanye kwa ajili ya watu wengine. Nimewahi kuzungumza hichi kitu kwamba kuna muda nikikaa nikifikiri huwa nafikiri hata kama labda watu wengine tu stop kuzaa. Kwa nini? Kuna watoto wengi sana wanapata shida. Yaani ndio tunaweza tukaona tu fahari, nina watoto, nina nini, lakini hufikiri kuhusu watoto ambao wanalala njaa, watoto ambao hawapati huduma za kimaisha, lakini wewe unataka uzae watoto na unatunza tu wa kwako mmoja labda nini, alafu watoto wengine wanapata shida mtaani. Kwa hiyo kimsingi natamani watu wawe na moyo huu au na nia hiyo. Usifanye tu kwa ajili ya wakwako, fanya pia kwa ajili ya wengine.
Mimi nashukuru sababu mmenitembelea. Nashukuru sana. WEMI, nashukuru kwa kunitembelea na muendelee kunitembelea na kunisaidia zaidi, sababu msaada wangu unahitaji zaidi kwa ajili ya watoto. Na sio nategemea tu, kwa sababu nikisema kama nitasaidia vijiji kama nilivyotaja, sio hivyo tu. Naona watoto wengi sana wanapata tabu sana kweli. Na wengine wanashindwa hata kwenda shule sababu hawana vifaa vya kufanyia kazi. Maeneo yetu haya watoto wengi sana wametelekezwa, hata shule hawaendi kutokana na uwezo wa wazazi wao hawana. Lakini watoto yatima na wao waishio mazingira magumu zaidi, hata kwenda shule anashindwa kabisa. Hao wanaosema na wabeba. Kwa sababu mimi kama nitakaa, watoto wakikaa hapa, mimi nasi nasema kukaa. Lazima nitakaa nje au nitaenda kukaa kanisani. Watu wakija kanisani nitatoa magodoro yangu waingie, wakimaliza tena naingia. Sababu sema kukaa sina. Kutokana na mvua iliyonyesha imeangusha mafuniko mengi sana. Na sehemu ya kukaa sema hamna. Mimi nasema nawashukuru sana kunitembelea. Sina kitu cha kuwapa. Nashukuru sababu msaada ni msaada. Waangalie mkubwa wala mdogo. Mimi nia yangu nimtoe kwenye shida aende kwenye maisha mazuri. Ndio mawazo yangu mwenyewe na maono yangu hayo. Kweli nahubiri Injili, lakini Biblia inasema kuangalia watoto yatima sio kuangalia tu na kuwasaidia. Kama kuangalia tu, kuangalia watoto kama watoto, nafikiri haina shida. Sikuangalia tu na kuondoka. Lakini kumbe inatakiwa msaidie mahitaji yake yote. Msaada napokea msaada yote. Chochote kama anacho. Siangalie msaada aina yote. Kama mtu mwingine anahitaji namba zetu za simu, tunaweza kuwapa.
Namba yangu inasema 07 07 56 23 66 10. Naweka niita Mwana Galilaya au mchungaji wangu. Wengi sana mjini ananiita Mwana Galilaya.